Assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Mambo sawa? Saumu zimewashika eh? Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, hapa tuko New Deep River Community Dimbwini, Likoni, Mombasa, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima. Nafikiri kwa wale wanaofuatilia video zetu wataona ni hivi majuzi tulirusha video na tukasema ya kwamba shule hii ina uhaba wa maji, bimaana wanafunzi wanaosoma hapa, ambapo wengine ni mayatima, wengine ni wanafunzi wale ambao hawajiwezi, hawana maji. Kwa hivyo tukawaomba muitikie mwito wetu na tuweze kuchimba kisima hapa, kisima ambacho kitakuwa kikiwafaidisha wanaosoma katika shule hii na hata watu area hii pia watakuwa ni wenye kupata maji. Na alhamdulillah, akajitokeza mfadhili na akasema yuko tayari kuwachimbia wanafunzi wetu kisima hapa, na mfadhili wetu si mwingine ni Sister Jamila kutoka Canada. Kwa hivyo tumwambia Sister Jamila kutoka Canada, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri wewe na familia yako kwa kuweza kuwachimbia kisima wanafunzi wa shule hii pamoja na wananchi au watu wa area hii. Na pia tukumbuke ya kwamba tuko na mwalimu wa shule hii au mkuu wa shule hii. Basi utupe mawili matatu inshallah, kisha utampa.
Mimi nashukuru sana na naombea Mungu kwa sababu huu mradi umekuja wakati mzuri, wakati wa heri. Tumeomba sana dua zetu. Huyu saa hii shule inakaribia miaka 10 na tulikuwa tukilia sana kwa sababu ya maji. Hii shule kama vile mnavyoona, hiyo ina walemavu na wale ambao hawajiwezi, na kisima hiki kitatumika kwa jamii pia na itatusaidia sana. Tunaomba Mungu kwa huyo madam ambaye ametajwa jina, Madam Jamila, yeye naye pia Mungu amupe rehema nzuri wakati huu ambao ni wakati wa Ramadhani. Na pia ustadhi, pia nawe tunakushukuru sana kwa juhudi zako. Sina ile ya kukulipa, nafikiri tu kukuombea Mungu pia nawe ufunge saumu yako iwe yenye kuswihi. Mwenyezi Mungu pia tujalie tuwe na afya njema.
Basi nilikuwa natafuta title ya kuwapa baadhi ya wanafunzi wanaosoma hapa, wale ambao ni walemavu, lakini hakuna njia nyingine ya kuweza kuwafahamu isipokuwa ni mpaka tuseme walemavu. Ndio maana nisitaje, lakini hapa tuko na mayatima na walemavu. Na tutasema tena kama nilivyosema katika video zilizotangulia, tukisema walemavu hatumaanishi kuwa tuwadhalilisha, la, isipokuwa huwa tunataka kuwatofautisha baina ya hali yao na hali ya wengine, hali ya wengine na mikono yao na macho yao na miguu yao, lakini hali ya walemavu yamaanisha kwamba wana upungufu katika viungo vao. Kwa hivyo hatusemi kwa njia ya kuwadhalilisha, isipokuwa kwa njia ya kuwatofautisha. Na kuwatofautisha huko si kuwatofautisha ni kuwadharau, la, ili watu wajue kuwa hawa wana shida fulani, ili wasaidike. Hii ndio lengo la kutemka title kama hii au kuwatemkia title kama hii. Tajieleza alafu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vile vile mimi natoka katika ofisi ya MCA wetu wa Bofu, Honorable Juma Manuari, namwakilisha hapa kama mwakilishi wake, na pia vile vile tuarudisha shukurani kwa wale mafadhili ambao wanakuja wanasaidia na visima hivi. Kwa kweli ni shukrani kubwa sana, na vile vile ni jambo ambalo litasaidia watu wengi. Yangu ni hayo machache, asante.
Nasema utatusalimia Bwana Manuari.
Sasa zishafika inshallah.
Inshallah. Manake tulikuwa naye pamoja wakati tulipoomba kisima. Inshallah.
Zishafika inshallah, vile kwa majukumu mengine.
Inshallah. Sasa kazi Sheikh Juma, Sheikh Juma. Sasa mkiona mwachelewa nini, mshikeni Sheikh Juma inshallah.
Sawa.
Manake tushamkabidhi yeye amana, sasa ni yeye na mafundi na nyinyi. Sawa? Haya.
Haya jamani,
Tutakuja, tutaonana siku ya kuja ukifungua inshallah.
Tutakuja tena inshallah.
Okay, inshallah.
Jabir.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.